Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Time, mwisho wa raundi ya kwanza. Pambano ni la raundi 8.
Ahmed Hussein kwa Frank Yared. Vita hivi.
Time. Mwisho wa raundi ya pili.
Abdalla Ruaga, champion Abdalla Ruaga, Faru Yoni, uko wapi?
Time. Mwisho wa raundi ya tatu.
Pambano hili linaletwa kwa hisani ya
Ni pambano la raundi 8, pambano la Mohamed Omari Alisemi akipambana na Frank Yaredi. Frank Yaredi huyu wanamuita Kamanda Siro kule ambapo anapotokea. Pambano la uzito wa welterweight raundi 8 na wako mapumziko. Nataka nikuambie tu Mohamed Omari Alisemi ni huyu mwenye buti nyekundu ambaye yuko upande wa red corner, lakini pia Frank Yaredi ama jina la utani Kamanda Siro, yeye yupo upande wa blue corner. Wanarudi tena ulingoni na ni katika uwanja wa taifa wa ndani wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mosheni Kamanda Semunyu akiendelea kuvumbua vipaji vya mabondia mbalimbali ambao pengine ulitamani kuwaona, ulitamani kuwasikia.
Kwa namna moja ama nyingine unaendelea kuwatazama kupitia Clouds TV, na mwamuzi anasubiri muda tu na ruhusa ili pambano tujue kinachoendelea ni kipi. Lakini pia katika meza ya majaji namuona Yaya Poli anakuambia muda, twende na muda.
Time.
Yaya Poli ni katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Yupo mzee Mlundwa katika miongoni mwa majaji. Pambano linaendelea na wakiendelea kutafutana sasa katika kuangalia nani ni nani. Wakati pambano linaanza, Mohamed, nikiwa namaanisha Mohamed Omari Alisemi alikuwa alikuja kwa kasi sana. Hata ukiangalia miongoni mwa mitindo ambayo alikuwa akiitumia, alikuwa anatafuta kama ni KO fulani kwa kutumia sana hapa kati, wakati akimtafuta Frank Yared ambaye yeye alikuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba huenda yasije akamkuta kama aliyomkuta HassanNdonga dhidi ya Adam Bega hapa katika uwanja wa ndani wa Taifa, nikiwa namaanisha Indo. Viongozi wengi wa ngumi wapo, mabondia wengi wapo, lakini raundi hii inaonekana kama imepoa kwa namna moja ama nyingine. Ngoja nikuachie kama sekunde kadhaa, alafu nitarudi tena hapa nikuambie kile ambacho kinachoendelea. Ni Mohamed Omari Alisemi dhidi ya Frank Yared ambaye kule Goms wao wanamuita Kamanda Siro. Anasikika fresh moja ama nyingine kwamba nianze mimi ama uanze wewe. Yaredi na Alisemi, bado mambo ni magumu. Mashabiki kila mmoja anatamani bondia wake aweze kushinda. Mtazamaji wa Clouds TV, ukitazama raundi kama mambo yanaanza kuchanganya hivi, lakini kukumbatiana kumekuwa kwingi sana. Mwamuzi anawaambia bwana, hapa ni masumbwi, hatujaja kukumbatiana. Kitasa kimeitika kwa Frank Yared kutoka kwa Mohamed Alisemi. Mtazamaji wa Clouds TV, pambano ambalo unatazama ni pambano la raundi 8, ni welterweight.
Mwisho wa raundi namba 4.
Mapumziko na raundi ya 4 imefikia tamati. Kwa hiyo ukipiga mahesabu zinakuwa zimebakia raundi takriban 4 kuelekea kulitamatisha pambano hili.
Jezi wa Pound Samuel Mtengela, mjiandae.
Kwa zinakuwa zimebaki raundi 4.
Na Joseph Chapili na Abu Malume.
No, raundi ambayo inatupeleka sasa kuanza kati ya Mohamed Omari Alisemi dhidi ya Frank Yared. Mtazamaji wa Clouds TV, ni raundi ya 5 na uzito wa welterweight, raundi ni 8 kutoka katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam kupitia Clouds TV. Popote pale ulipo nchini Tanzania na ulimwenguni, unaendelea kufurahia huduma, lakini pia unaendelea kufurahia mapambano mbalimbali. Kadri raundi zinavyoongezeka, kadri raundi ambavyo zinavyosogea, ndivyo kama mabondia hawa wanapunguza kasi kwa namna moja ama nyingine. Nakupa sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweza kutazama hili pambano. Ni raundi ya 5, mtazamaji wa Clouds TV na kukumbusha, lakini pia Mohamed Omari Alisemi na Frank Yared. Kuna muda Makonde anachanganya, kuna muda wanasomana. Tazama kidogo.
Akafuta uteja, manake mtoto wa Gongo la Mboto Frank Yared aliweza kuibuka na ushindi katika pambano lililopita. Kwa hiyo haya ni kama marudiano, na nikujuze kutoka katika jimu ya Bagamoyo, ni miongoni mwa majimu ambayo yametoa mabondia wengi sana, na kwa kumbukumbu zangu miongoni mwa ambao wanazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania hasa katika upande wa masumbwi ni bondia Bruno Talimu ambaye yeye yupo nchini Australia, lakini pia kwa hapa nyumbani sasa leo jimu yake inawakilishwa na Mohamed Omari.
Time, raundi ya tano imemalizika.
Raundi ya tano imemalizika na blue corner ni Frank Yared, red corner ni Mohamed Omari. Hussein Sharifu mwenyewe huyu hapa akimwelekeza kijana wake akimwambia, sikia, ili pambano inatakiwa tufute uteja, ili pambano tunatakiwa tufanye kitu ambacho hakijawahi kufanywa, kwa sababu pambano lililopita ulipoteza.
Pambano liko live Clouds TV.
Sasa kupitia Clouds TV unaweza kuona namna ambavyo vijana wanaendelea kupambania ndoto zao, lakini pia vijana ambavyo wanaweza kupambania mitaa yao katika kuwakilisha maeneo mbalimbali katika mataifa ya wenzetu, hasa kwa upande wa boxing watu huwa wanasupport sana vya kwao.
Wananirusha live matangazo kutoka ndani ya taifa. Wadhamini wetu ni Smart Gym.
Halikadhalika pia Tanzania, naona huu umati ambao
Robi
Wasaidizi nje ya ulingo.
umejaa hapa katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam, kila bondia na mashabiki wake, kwa hiyo hawataki kuwaangusha mashabiki wao.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo.
Tunaenda sasa katika raundi ya sita.
Round number 6.
Raundi ya sita hiyo, Mohamed Omari na Frank Yared, Bagamoyo na Gongo la Mboto. Naam, mtazamaji wa Clouds TV, raundi ya sita hiyo raundi ya sita, Roboti anacheza na Kamanda Siro, huyu mwenye buti za blue na mwenye afro mrefu kiasi. Frank Yared, jina la utani wao wanamuita Kamanda Siro, kutoka Goms, kutoka Gongo la Mboto, anacheza na Roboti kutoka Bagamoyo katika jimu ya Hussein Sharifu. Wanaendelea kutafutana, umakini umekuwa mkubwa kwa kiasi chake, na inaonyesha kila bondia hataki kupoteza kizembe, kila bondia hataki kuangusha mashabiki wake ambao wamekuja katika uwanja huu wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa mpaka hapo ulipo nyumbani kwako ama popote pale ulipo unapotazama Clouds TV, nikuambie tu mapambano haya yanaletwa kwa udhamini mnono ama chini ya uongozaji makini wa Kamanda Semunyu kupitia Big Time Promotion. Roboti anaonekana kama kupungua nguvu hivi, sijui hajachaji vizuri, manake watu wanasemaga maroboti huwa wanatumia umeme bwana, hawatumii damu wala hawana moyo. Lakini roboti huyu kutoka Bagamoyo, yeye ni jina la utani tu. Raundi ya sita imemalizika na wanapata kupumzika.
Time, mwisho wa raundi ya sita.
Hivyo basi zinakuwa zimesalia raundi mbili katika kutamatisha raundi 8. Mohamed Omari alisemi akiwa na Frank Yared.
Pambano liko live Clouds TV.
Frank Yared huyu wanamuita Kamanda Siro.
Shukrani pekee kwa Smart Gym, Robi One Bongo Boxing Safari, Robo Radio, Creative Beat. Abdalla Rwaga.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya 7 inakaribia kuanza, na ikianza tunakuwa Mohamed Omari Alisemi dhidi ya Frank Yared.
Seconds out of the ring.
Hapa ni Roboti na Kamanda Siro. Naam, wanarushiana makonde. Raundi imechangamka, mashabiki nao kama wako aste aste ama wako nusu nusu. Naam, punch imeitika hiyo. Frank Yared amechezea kitasa cha maana sana kutoka kwa Mohamed Omari katika kuhakikisha kwamba anataka kufuta uteja katika pambano lililopita alipoteza. Je, hili itakuwaje? Mambo yapoje? Endelea kutazama Clouds TV. Mapambano bado yapo mengi, mapambano bado yanaendelea kuvutia, lakini pia nataka nikuambie kitu kimoja. Unapotazama Clouds TV muda huu unakuwa unapata burudani aina yake. Yaani bandika bandua, likitoka pambano hili linaingia pambano hili, likitoka pambano hili linaingia pambano hili. Yapo mapambano ya raundi 4, yapo mapambano ya raundi 6, yapo mapambano ya raundi 8 na mabondia mbalimbali tayari wameshapanda, wengine wamepata ushindi, wengine wamepoteza. Sasa Frank Yared anamwambia simama tupigane. Unakimbia kimbia, unaenda wapi? Ngumi ni mchezo wa kupigana. Humu hatupo kwenye riadha. Hamna Kipchoge humu wala hakuna Usain Bolt. Tuko mimi na wewe. Kwa nini unanikimbia? Na Yared ana score. Yared anaendelea kumtafuta Roboti, anampelekea makonde, na ukumbi mzima sasa umegeuka, unaendelea kumshangilia Frank Yared, wengi wakisema bwana, tumekuja kukusupport wewe, usituangushe. Wengine wakiendelea kuangalia namna ambavyo bondia wao sasa Mohamed Omari akiendelea kutikiswa. Mohamed anasema hapa bado, ngoja nikuonesha kwamba nimetoka Bagamoyo, nimekuja jijini Dar es Salaam kurudisha heshima. Na mwisho wa siku Yared kama anasukuma, yuko ndani nje ya kamba. Referee anaambia bwana, subirini, subiri, punguza jazba, sikiliza, punguza jazba. Haya, twendeni tupigane.
Time. Raundi ya saba imemalizika.
Raundi ya 7 imemalizika, tunakwenda katika mapumziko, na mapumziko yanapokuwa yameisha inakuwa imesalia raundi moja tu katika kuhakikisha sasa nani anaweza akaibuka na ushindi katika pambano hili, ama nani anaweza akapoteza, ama matokeo yanaweza yakawaje. Mimi na wewe yetu macho. Majaji wako hapa katika kuhakikisha kwamba wanahesabu vilivyo.
Pambano linarushwa mubashara kupitia runinga ya Clouds TV.
Wanahesabu vilivyo ngumi ambazo zinakuwa bondia amescore. Huyo unayemsikia anaongea hapo ni katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Yaya Poli. Ngoja nikupe sekunde kadhaa umsikilize. Tunaendelea kukupa kile ambacho unachostahili kupata, tunaendelea kukufungulia dunia, tunaendelea kukuonesha kile ambacho kinachojiri katika kamba nne za Benjamin Mkapa Indoor. Raundi ya 8, raundi ya mwisho, welterweight Frank Yared, Mohamed Omari Alisemi kutoka Bagamoyo mwenye red boot, lakini pia kutoka Goms mwenye blue boot, nikiwa namaanisha kutoka blue corner anaitwa Frank Yared, red corner Mohamed Omari Alisemi. Huyu Mohamed anatoka katika Jimu ya Hussein Sharifu, na sasa kila mtu anamuinda mwenzake katika kuhakikisha kwamba anataka heshima kutoka katika pambano hili. Mimi naitwa Somba, naendelea kudodosa tu kwa mawili matatu ili kuhakikisha kwamba shughuli yetu inaenda vilivyo na unapata burudani. Yaredi anasema hapana, hizi zimenigusagusa tu. Naam, makonde yanaelekezwa kwa Mohamed Omari. Huyu bwana ni roboti, piga upigavyo, anamwambia bado hakuna kitu ambacho nimeelewa, hakuna kitu ambacho kimenigusa. Na hizo ni mbwembwe tu za mabondia wakati pambano linapokuwa limeendelea, akipigwa ngumi mwingine anatikisa kichwa na kusema wapi. Tuendelee kutazama masumbwi. Natazama machampion mbalimbali ambao wamejitokeza katika ukumbi wa ndani wa Benjamin Mkapa. Namuona Ramadhani Idi almaarufu Bonisera, namuona pia mtu mzima Kibaga, pia namuona Nasibu Ramadhani. Nasibu Ramadhani yeye hivi karibuni tu katika siku zijazo atapanda ulingoni. George Bona Bucha naye ndani ya nyumba. Mzee wa Songea Selemani Kidunda anaenda kurudiana na Shimanga Katompa. Siku ni ipi? Ni lini? Tufuate kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Clouds TV, ya Peak Time Media, Peak Time Promotion. Huko kuna taarifa zetu kuhusiana na mapambano mbalimbali yanayokuja. Na pambano linaloendelea ni Frank Yaredi na Mohamed Omari Alisemi. Ni raundi ya 8, raundi ya mwisho, raundi ya kujiuliza, raundi ya kuweza kutetea kile ambacho bondia ameanza kukipigania tangu raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza inaanza. Roboti na Kamanda Siro zinapigwa ngumi hapa, zinakwepa ngumi hapa, lakini pia zinampata mtu ngumi. Naam, Frank Yaredi kitasa kimekubali. Moto umewaka, moto umewaka. Mohamed Omari anasema hapana, lazima nirudishe heshima. Anapeleka vitasa, anapeleka vitasa tena, anamshika vizuri, anasema hapana, usinishike, usinishike. Mwisho wa siku amekaa kitako chini. Refari anasema nini? Tuendelee hapa. Pambano limefika mwisho, pambano limefika mwisho. Raundi ya 8, Frank Yaredi, lakini pia akipambana na Mohamed Omari Alisemi kutoka Bagamoyo. Mohamed Omari huyu anatokea katika gym ya Hussein Sharifu. Pambano lililopita Mohamed Omari alipoteza. Mimi naitwa Somba, hii ni Clouds TV. Unaendelea kutupata popote pale ulipo nchini Tanzania, popote pale ulipo unaendelea kufurahia matangazo haya ni mubashara, moja kwa moja, live kabisa. Tusikilize majaji tujue sasa nini ni nini, nani ameibuka na nini. Ye Roboti anajinasibu ameshinda. Kutoka katika uwanja wa ndani wa taifa Benjamin Mkapa Indoor.
Samuel Mtuli ametoa 79 kwa 73.
Sasa jaji anakuambia wa kwanza ni 79 kwa 75, 74, 78 kwa 74,
Ali Bakari Hassan ametoa 74 kwa 78 kwa 74. Saidi Tuli ametoa 78 kwa 74.
78 kwa 74.
Mshindi kwa bondia nyota watatu kutoka kona nyekundu, Mohamed Aliseni.
Mshindi ni Mohamed Alisemi. Furaha ya aina yake mpaka mwisho wa siku amelala katika ulingo. Mohamed Omari Alisemi ameenda kumkumbatia Frank Yaredi, ameweza kufuta uteja. Pambano lililopita Mohamed Omari alipoteza na leo ameweza kufuta uteja. Unatazama mapambano haya moja kwa moja kutoka Clouds TV. Mimi naitwa Somba na uongozi wa
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.